Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Mahala popote pale mlipo duniani, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wetu na Mungu wetu aliye hai. Mimi naitwa Davistar Mata. Hilo ni jina la muda mrefu sana, nafikiri mnalifahamu hilo jina. Lakini kwa Mungu alikuja akanibadilishia jina, majina ya wokovu. Kwa jina la wokovu nafahamika kama Paul Machel. Paul Machel ni jina ambalo ili Paul ni jina ambalo wakati fulani naombewa kipindi kile, kwa sababu mimi nimetoka kwenye zile family ambazo zilikuwa zina spirit za uganga pamoja na uchawi familia yani. Alafu kulikuwa kuna mizimu na kulikuwa kuna majini kwenye ukoo wangu nilikotoka mimi. Sasa na mimi pia unajua zile spirit zinakuwa zina tabia kuchagua mtu kwenye ukoo fulani au familia fulani. Kwa akitoka mtu mwingine huyu akifariki, ikifika muda wake akifa, unakuta wao wanachagua mtoto mwingine pale. Kwa hiyo mimi nilichaguliwaga pia kuwa hivyo. Lakini hilo swala nilikuja kulijua baadaye sana nikiwa niko mkubwa. Alafu mimi kwenye maisha yale ya nyuma niliwahi kufungishwa ndoa na jini bana, pepo. Waliwahi kunifungisha wale majamaa bana. Kwa mimi kwenye maisha yangu mengi nilikuwa nafanya masturbation, lakini kipindi kile sikujuaga ni nini. Kumbe mpaka baadaye nimekuja ukiokoka. Unajua ukiokoka ndio unajua siri nyingi. Kwa hiyo nakuhurumia au namhurumia mtu ambaye anaishi maisha ya bila wokovu, yani bila Yesu. Wengi waga wapo kwenye mateso. Unajua kwa mfano kama masturbation waga ni tendo fulani kwanza la aibu, huwezi kushare na mtu, huwezi kumwambia mtu. Kwa hiyo nilifanyaga hivyo tangu mimi niko mdogo. Wale jamaa bana ni wabaya sana, yani shetani ni mbaya sana. Alafu ukifungishwa ndoa na pepo la kijini, manake au jamaa kuna uwezekano mkubwa wewe una hatima kubwa sana mbele za Mungu. Kwa wale jamaa waga wanaua hizo ndoto za watu wengi kwa kuwafungisha ndoa na majini. Kwa hiyo ukiona umefungishwa ndoa na jini, ujue wewe inawezekana una mambo makubwa sana ya kimungu, kwa sababu ile ndiyo njia mojawapo ya kuwa vitu vingi vya kimungu. Kwa hiyo mimi walinifungishaga hiyo ndoa, lakini baadaye Mungu ndo alikujaga akaja akanifunulia. Labda niseme nifunue, niseme kidogo kuhusiana na ili swala ambalo Mungu alinifunulia lile la kufungishwa ndoa na mwanamke wa kijini. Alikuja aliniletea tukio ya jinsi ambavyo ilikuwepo. Alikuja akanionyesha siku hiyo, lakini baada ya kuwa nimeokoka, nimeshaombewa, nimekaa vizuri. Ndio sasa siku hiyo nikaota ndoto. Mara nyingi Mungu aga anasema na mimi kupitia maono, ndoto na jumbe mbalimbali za namna hiyo. Sasa siku hiyo bwana nikawa nimelala kama kawaida. Nilipokuwa nimelala nikaja nikaota ndoto. Hii ndoto ilikuwa hivi. Nikajiona niko, yani nikarudi nyuma, yani katoto kadogo. Kadogo yani kama kale kadogo, yani kama tena kana mwanafunzi. Kwa sababu mimi nilifungishwa ndoa na lile jini janamke niko darasa la 4. Darasa la 4 mimi ndo nimeanza kufanya masturbation kipindi hiko. Kwa sasa ile ndoto hii baada ya kuwa nimeokoka sasa, nimeombewa, nimekaa vizuri, nikaanza siku hiyo nimeota ile ndoto. Nilipoota ndoto ilikuwa nikajiona niko nimetoka shule lakini kama mwanafunzi kadogo. Kama vile vile tu mtu wa darasa la 4. Nimetoka shule, nimevaa begi langu, narudi nyumbani na furaha. Unajua mara nyingi mtoto, sisi wengine ambao tumetoka mazingira ya magumu magumu kidogo, ukiwa unarudi nyumbani ni kama vile unatarajia unarudi nyumbani labda ukute chai, ukute nini. Lakini sisi mara nyingi ambao tumetoka familia hizi za kawaida tumeishi maisha yale ya niseme ya umaskini. Mimi nakumbuka darasa la kwanza kuanzia ile kipindi kile tunaita vidudu. Lakini ile sisi tulikuwa tunaita vidudu, sijui nyinyi kwenu zama hizi labda mnaita nasari, lakini sisi kipindi kile tulikuwa tunaita vidudu. Kwa kipindi kile ilikuwaga nimesoma peku kuanzia ile tunasema vidudu ambayo ndo nasari ya sasa, lakini sio nasari ya sasa, kwa sababu nasari ya sasa ni hizi tunasema hizi kama hizi medium schools za watoto wadogo hizi. Lakini kipindi kile sisi kulikuwa kuna mfumo fulani miaka ile ya nyuma, kabla ya mtu kuanza darasa la kwanza kuna darasa la awali. Sijui kama siku hizi ilipo au watoto wanaanzishwa tu wakiwa darasa la kwanza, wanaandaliwa wakiwa kwenye hizo medium zingine. Lakini kipindi kile ilikuwepo shule nyingi zilikuwa zinaanzisha ule mfumo wa nini? Kabla ya darasa la kwanza walikuwa wanaruhusu watoto wadogo kuwa kuna darasa lao. Sasa kipindi kile sisi, na unakuta zipo kwenye shule za kiserikali. Kipindi kile sisi tulikuwa tunaita vidudu. Mimi nimesoma darasa la kwanza, darasa la kwanza hiyo vidudu nimesoma shule msingi inaitwa Manyoni. Nafikiri watu wengi au baadhi ya watu watakuwa wanaijua Manyoni. Manyoni iko wilaya ya Singida. Kwa nimesoma pale darasa, nimesoma hiyo vidudu, nikasoma darasa la kwanza, nikasoma darasa la pili nikaja nikahama. Nilivyohama nikahamia kuna kijiji kimoja kinaitwa Mkwese, kiko jirani na Manyoni. Kwa kule alikuwa yuko dada yangu. Make kilichonifanya nihame darasa la pili ni kwa sababu baba yangu mimi mzazi alifariki. Na sikujua kipindi hiko ni mtoto mdogo, lakini nilivyokuja kujua Mungu ndo akaja akaniambia kumbe kipindi kile mimi nilikuwa naona tu matukio kwa baba pale, anaumwa sana, anasota sota chini, ile kutembea hawezi, tumbo, vidonda vya tumbo, kichwa kinamuuma. Kumbe baba yangu aliuliwa na yale majini ambayo yalikuwa anamtaka afanye uganga, lakini yeye hakuweza kukubali, maana alikuwa anakataa. Yeye alikuwa ni Muislamu, familia yetu ni ya Kiislamu. Kwa hiyo yeye alikuwa na imani yake kwenye Uislamu, hataki uganga, kufanya vitu kama hivyo, kwa hiyo alikuwa anakataa. Kwa hiyo alivyokataa, kwa sababu hakuwa na kinga ya kuweza kumzuia vile viumbe visimfanye chochote, kwa hiyo basi mwisho siku akawa amekufa, akafariki. Kwa 2002 mimi niko darasa la pili, baada ya baba kufariki ndio nikatoka nikaenda kijiji kimoja kinaitwa Mkwese, ambako kule alikuwa yuko dada yangu pale. Kwa baada ya dada yangu pale kutoka, yuko dada pale Mkwese hapo. Nilipotoka hapo Mkwese darasa la hiyo la pili mpaka la tatu, kutoka la tatu ndio kaja nikamia Dar es Salaam, kwa ndio nikakaa muda mwingi mpaka nikaja nikamaliza ile O level. Kwa hiyo turudi pale, maki nimetoka nje kidogo ya mada. Lakini nilikuwa najaribu kueleza kuhusiana na historia watu tuweze kumtambua mtu ametoka wapi. Kwa hiyo pale kwenye siku hiyo sasa narudi kwenye ile ndoto, narudi nyumbani nikitegemea unajua kurudi nyumbani kipindi kile kama maisha ya shida nyumbani, utegemea ukute uji au ukute nini, uji fulani upo. Kwa hiyo nimerudi kwenye ile ndoto, nimerudi nikiwa na furaha kweli na kabegi kangu mgongoni kwenye hiyo ndoto. Begi langu mgongoni. Sasa nimerudi, wakati nimerudi narudi pale nyumbani nikamkuta baba. Lakini baba alikuwa kipindi hiko, hii ndoto nimepewa hivi karibuni kwa maana nilivyokuwa nimeshaokoka. Lakini sasa nikaona yuko baba pale. Nilivyoona yuko pale baba, lakini nilivyokaribia kufika nyumbani kwanza, nikaona kuna wabibi wawili wamekaa, alafu hawacheki, kama wamegombana na mtu vile, wamekasirika. Ukiwaangalia uso zao ni kama vile wabibi wa Kimasai, wamechora chora humu, wamejitoboa toboa humu, masikio yamevutwa hivi humu, yani michorochoro fulani, alafu wamevaa mabangili manini mavitu vitu mengi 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 wamevaa na manguo meusi. Kwa hiyo wako pale wakiwa hawana furaha yani, lakini wako pale yani nilivyowaona, mmoja kakaa huku, mmoja amekaa huku. Nilivyowaona pale ni kama vile kuna kitu fulani walikuwa wanakisubiri au wamekifuata. Na nilivyofika mimi, kwanza waliniangalia sana, wakaniangalia macho fulani yale yasiyo ya kawaida. Basi mimi nikatoka pale, nikafika pale mtoto, nikaingia pale mlangoni ndani, nikaita baba. Kuna mzee naye akatoka pale kama vile akaingia ndani. Lakini sasa nilivyoingia pale ndani nikasikia huku nje wanaongea wale wabibi wawili. Wakawa ni kama vile kuna, ni kama ni baba akawa anawaambia, bana ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu, ndo huyu. Yani ndo mimi nimefika pale, ndo huyu, ndo huyu. Nikaja nikatoka kwenye ile ndoto. Kwa Mungu akanifunulia, kumbe siku hiyo walikuwa wamekuja ndio ilikuwa siku ambao wamekuja mimi wanichukue nifungishe ndoa. Na nani? Na yule mwanamke wa kijini. Umenipata vizuri. Kwa kipindi hiko nikawa nimepitia sana hayo mateso mengi. Umeelewa vizuri. Sasa viko vitu vingi sana ambavyo nitakuwa navieleza taratibu kulingana na kadri siku ambavyo zinakwenda, shuhuda ziko ni nyingi sana. Kwa hiyo nitakuwa naeleza taratibu, lakini kikubwa ambacho nimetaka kukueleza sana sio hiyo. Nikutaka nikueleze, nisimulie moja kati ya safari zangu ambazo waga nazifanyaga, zile nakwenda huku nakwenda huku, lakini pia nionyeshe namna ambavyo ulimwengu wa roho unafanya kazi, namna ambavyo na mimi pia napambana kwa upande wangu na ufalme wa giza. Kwa hiyo siku moja nilikuwa nimetoka Dar es Salaam, nimetoka Mwanza, kama sio Mwanza Dar es Salaam, nilikuwa naenda Kahama. Siku nimefika Kahama, nimechelewa kufika, gari imefika kama vile jioni jioni hivi. Basi nikafika kama kawaida, nikapaki vitu vyangu vizuri, nikatafuta lodge, nikaenda nikalala. Kwanza nilipofika nikaweka tu vitu vyangu vizuri, nikatoka kwenda kutafuta chakula. Sasa baadaye wakati narudi Imefika muda wakati wa kulala, nikawa nimelala. Nilivyolala sikulala sana. Nikashangaa nikaanza kuumwa na mbu. Mbu wengi sana nasikia wananiuma. Alafu wana sauti nyingi sana zinalia. Di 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 di. Wako wengi yani. Mbu akiung'ata sana huwezi kulala. Kwa nikaamka. Nilivyoamka sasa nikawasha taa. Nilivyowasha taa nikaona mbona, nikakagua mbu, sijaona mbu hata mmoja. Mbona mbu hamna? Alafu sauti zilikuwa ni za mbu wengi. Na jinsi ambavyo walikuwa wanang'ata-ng'ata ni ishara ya kuwa na mbu wengi. Basi baada ya pale nikasema ni kitu gani? Nikazima, nikaendelea kulala. Nilikuwa nimechoka. Nilivyozima kulala kidogo, wale mbu wakarudi tena. Wakaanza kuning'ata, kuning'ata, ng'ata, ng'ata na zile sauti zao nyingi. Nikawasha taa. Nikakagua, sijaona hata mmoja. Nikasema ni kitu gani? Sijui ilikuwa nini siku ile, sikupata hata wazo la kuomba, nikarudi kulala tena. Nilivyolala nikasikia sauti inaniambia amka uombe. Kwa hiyo nikaamka sasa nikaomba. Nikaomba pale, nikaomba, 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 nikaomba. Kabla ya kulala nilikuwa nimeomba, lakini sikuomba ile sana, yani niliomba ile kawaida ile unashukuru tu Mungu, Bwana Mungu nalala. Yaani nilinde ile Mungu nalala kupitia maandiko na vitu vyote. Kwa hiyo sasa nilivyoomba kwa mara hii nyingine, ilibidi niombe sasa kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Baadaye nikalala. Sasa nilivyolala, Mungu akanionyesha kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikaona kwamba nilivyolala nikafunuliwa macho, lakini nimelala. Nikaona ile net nilipolala pale na mimi nikawa najiona. Nikaona ile net inafunguka. Yaani hakuna anayefungua, lakini ilifunguliwa hivi. Pap. Ilivyofunguliwa hivi ile net, nikaona na mlango wa bafu ambako ninachoo hapo hapo, kwa sababu lodge nyingi ni self. Nikaona ule mlango hakuna mtu anaofungua, lakini nikaona na ule mlango umefunguka. Nilivyokaa kwenye hichi kitanda, kwenye hichi net, kwenye hii net na hichi kitanda, ulivyofunuliwa hii net, nikaona kuna mbu wengi wanatoka. Wanatoka alafu wanaelekea kuingia kule, kuna ule mlango uliofunguka kule chooni. Wanaenda kuingia kule. Wanaenda kuingia kule. Wanaingia kule, wanaingia, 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 wanaingia. Baadaye ule mbu alivyoisha, neti ikajifunga na ule mlango kule ukafungwa. Nikatoka kwenye yale maono. Nilipotoka nikagundua kwamba na ni sauti ni, kabla ya kutoka sauti ikaniambia kwamba kuna jambo baya la hatari lilikuwa limepangwa siku hiyo juu yangu mimi. Kwa hiyo sasa pale nilivyotoka nikawa nimegundua kumbe nilikuwa nimeandaliwa mbu ambao kutoka kuzimu, ambao waje waning'ate. Mbu wale wakikung'ata wanakuwa sio mbu, ila anakuwa ni mapepo. Kwa hiyo alivyokuwa ananing'ata, maana yake kulikuwa kuna ugonjwa ambao alikuwa anataka yauweke uharibifu fulani. Kwa hiyo kitendo cha wao kutoka kuingia kule chooni, Mungu ndo alifungua huo mlango, yani yeye mwenyewe alifanya vikaingia, akavirudisha kule vilivyokuwa vimetoka. Chooni malango ya kuzimu, kwa vikarudi kule. Sasa siku hiyo hiyo nilipata mashambulizi mawili. Ili nimeanza lilikuwa la mwisho, lakini kulikuwa kuna liko la kwanza. La kwanza ilikuwa ni wakati muda fulani, sio siku hiyo, ni siku nyingine nimekumbuka. Lakini ikiwa hapo lodge ni kama nafikiri siku inayofuata. Siku hiyo nimeomba, nilipomaliza kuomba nikawa naomba huu mlango wa bafuni wa chooni pale pale lodge ulikuwa umefungwa kama kawaida. Kwa mimi nilikuwa nimesimama hivi hapa, nimeangalia huku, kama vile nimeangalia hapo mbele. Lakini huku nyuma kuna ndo mlango wa, yani mlango umeelekea mlango wa bafu na iko choo. Kwa mimi nimesimama hapa ninaomba Mungu, ninashukuru, nikawa nimefumba macho. Nilipofumba macho, kitendo cha kufumba tu, mimi mara nyingi Mungu ananionyeshaga vitu kwa namna mbalimbali. Wakati mwingine nikifumba tu macho kama kuna maadui wananionyesha. Wakati mwingine kabla sijafumba naweza nikaona. Yaani kwa namna mbalimbali Mungu aga ananionyesha. Kwa nilivyoomba hivi kwa kwanza kufumba macho. Na mara nyingi watu wengi ni vizuri kuomba wakati mwingine kwa kufumba macho, ili kama kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa damu na nyama unaweza ukakiona ukiwa umefumba nini, ukiwa umefumba macho. Kuliko ile kuomba umefumbua sawa, lakini kuna aina fulani ya maombi pia ukiwa kwenye mazingira kama rafiki, uko peke yako ndani au kuna watu wengi, unaweza kuomba umefumba. Na ndio maana maombi mengi hata tukiwa kanisani tunaambiwa tufumbe macho. Ina maana ukifumba macho kuna jambo Mungu analifanya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo fumba macho na pengine unaweza kupata nafasi ya kuoneshwa. Kwa hiyo nikafumba macho. Nilipofumba macho ghafla Nikaona huu mlango huu huku, huu wa bafuni huku, chooni huku. Nikaona ukafunguliwa. Ulivyofunguliwa nikaona kuna mtu anatoka chooni. Lakini mtu huyo alivyotoka nikana naona picha yake halisi kabisa, namuona kabisa hivi. Umeelewa vizuri? Yaani Mungu alifungua macho yangu yale ya roho yaweze kumuona. Kwa hiyo akamuona yule mtu. Niko mbele lakini Mungu ananionyesha kinachoendelea nyuma. Nikaona yule mtu alivyo akafungua mlango akatoka. Wakati anatoka yule mtu akatoka, akatoka, akatokea, akasogea. Nilivyokuwa nimesimama mimi akasimama karibu na nyuma yangu. Lakini hakunigusa wala nini, akakaa tu kasimama. Sasa structure ya yule mtu usoni mwake, yani niseme mwili wake wote, structure ni muundo wa binadamu, lakini hana vitu kama macho hana, nywele hana, masikio hana, mdomo hana, mikono ipo. Yani hivi viungo hivi viungo, si masikio, sijui nini, mdomo hana. Ni kama mtu fulani ambaye amevalishwa ngozi tupu, lakini sura ni hivi ya kibinadamu, isipokuwa hivi vitu vingine hana. Yaani ni kama ngozi fulani ambayo imemvaa mtu fulani. Nikaona kile kiumbe kimekuja kimesimama pale nyuma ya kwangu. Siku hiyo Mungu naona yako mambo mengine mengi nitakuwa nasimulia taratibu. Siku hiyo yani kama vile Mungu aliniambia nione kinachoendelea pia katika ulimwengu wa roho, na alikuwa na sababu. Pale nilivyoona ikabidi nianze kuomba nikazidisha maombi pale. Kwa hiyo nikaomba, maana nikaonyeshwa hatari iliyoko hapo kuna hiyo lodge na alipokuwa amekuja yule mtu. Maana yule mtu haji kama vile tu amekuja hivi yani amekuja maana yake kuna amekuja kupambana na wewe kuleta uharibifu. Kwa hiyo nikaanza kuomba pale maombi ya vita, nikapigana yale maombi, mwisho wa siku yule akamuondoa Mungu yule mtu pale. Kwa sasa lengo la kukupa hizi shuhuda mbili, maana zinafanana, mashambulizi yote yametoka chooni. Sisi watu wengi wa mjini mara nyingi tunaishi kwenye nyumba za kisasa. Nyumba za kisasa nikimaanisha hata kama hujajenga umepanga, lakini nyumba nyingi tunaishi zikiwa na vyoo ndani. Lakini hatujui kwamba au tunasahau kwamba vyoo ni malango ya kuzimu. Liwe ndani manake ni lango la kuzimu unaishi nalo ndani. Kwa hiyo nikasema nishuhudie vitu hivi ili kukukumbusha kwamba unatakiwa ufunge malango ya kuzimu ya chooni nyumbani kwako kila siku. Au ni maombi ya kila siku. Kila unapotaka kulala, iwe asubuhi mchana, ukikumbuka funga hayo malango. Funga hayo malango kwa sababu jamaa wanapitishaga vitu vingi hapo. Kwa hiyo basi mimi nikafanya maombi, nikasimamia maandiko mengi, lakini nakumbuka lile andiko la Mathayo 16 mstari wa 19. Bwana akasema kwamba amenipa funguo za mbinguni. Nikifunga lolote duniani linafungwa na mbinguni, na nikifunga lolote na nikifungua lolote linafunguliwa duniani pamoja na mbinguni. Kwa hiyo nikafanya hayo maombi, nikafunga hayo malango kabisa na yakafungwa kweli. Kwa hiyo nimetoa ushuhuda huu ili kukufanya mtu wa Mungu, kukukumbusha ukumbuke kuomba kufunga malango ya kuzimu. Na hata wewe kama upo pia mazingira ya choo kiko ndani lakini kiko jirani, maana vyoo huwaga viko jirani. Majamaa yale mapepo yanapitaga hapo hapo na yana mbinu nyingi. Unaweza usijue ukaona choo labda cha kawaida, lakini kumbe unaweza ukashangaa ukatoka nzi kutoka chooni, ukikutana nazo nzi wa kawaida wa chooni, au ukaona labda ni mbu, wakati mwingine mijusi. Jamaa wana mbinu nyingi sana za kuweza kukufikia na kuleta uharibifu. Kwa hiyo uwe makini muda wote na wakati wote. Mimi naitwa Paul Machel, hilo ndio jina langu la sasa, Paul Machel. Zamani nilikuwa naitwa Davistar Mata, lakini Davistar Mata litaendelea kutumika kwenye media kama hivi, kwa sababu hii media itaendelea kuwa hivi siku zote. Nafikiri mpaka pale ambapo tutakuwa tumemaliza majukumu yetu hapa duniani, majukumu ya kimbingu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana popote pale ulipo. Mimi napatikana WhatsApp, nikutajie namba yangu 07 43 0 53 84. Namba hii iko WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki sana.